Wengine wanapita kwenye hali ngumu, wengine wanapita kwenye mazingira mazito, lakini madamu anatufuatilia kupitia mawimbi haya, Mungu, ninajua bado uzima ungaliko ndani yake. Tunakushukuru kwa ajili ya hata uzima ulioko, afya. Tunakushukuru kwa ajili ya ile hali ya kupumua ambako bado kuko ndani yake. Ninakubariki kwa ajili ya wasikilizaji wetu ambao tuliachana wiki iliyopita kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya wiki nzima. Tunapoanza wiki nyingine hii katika wiki za kazi, Mungu tufunike, tupake mafuta, tutie nguvu kwa upya ili tusimame na kufanya kilicho cha kwako. Tunaratibisha vyote vilivyoko mbele yetu chini ya msalaba wako wa Golgotha. Tutumie kama vyombo vyako, achilia neema yako na upako wako, ili mmoja ambaye umemkusudia kuvuka kupitia neno hili akavushwe na akakutukuze wewe. Na sisi tunajinyenyekeza na kushuka kabisa, tutumie kama vyombo ambavyo havina faida, vinavyofanya yanayotupasa kufanya, sio yale tunayoyajua sana. Ungeweza kuwatumia na wengine, lakini umetupa hiyo heshima sisi. Tujalie kwa majira haya kutumika kwa moyo wa unyenyekevu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja, tumekuwa na somo hili kwenye kipengele cha shukrani lenye kichwa chenye maneno yanayosema heri kutoa kuliko kupokea. Sasa leo nilitamani nikusogeze mbele kidogo. Jumatatu tuligusa kwenye kona hii ambayo nilikwambia ukiona umeamka asubuhi mzima, una afya, una maumivu ya kawaida, nilikwambia hiyo ni kengele ya kuwa unadaiwa kufanya kazi. Tulisoma kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 34, tulianzia mstari wa 21 unaosema siku sita fanya kazi, siku ya saba usije mikono mitupu mbele za Bwana. Kwa nilikwambia fanya kazi siku sita ili siku ya ibada usije mikono mitupu. Nilizungumza neno gumu kidogo nikasema kiroho sio afya kwenda kanisani bila sadaka. Narudia, sijakosea. Kiroho sio sawa kwenda kanisani bila sadaka. Wakati toka Jumatatu mpaka Jumamosi Mungu alitunza afya yako, alihakikisha uko salama na una uwezo wa kuzalisha ili kupata kitu cha kukipeleka mbele za Bwana siku ya Jumapili kama shukrani yako kwa Bwana. Na ndio maana Paulo kwa Wathesalonike wa pili 2:10 tuliona anasema asiyetaka kufanya kazi kula na asile. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo Mungu yuko serious sana na ajenda ya kufanya kazi. Sasa leo niruhusu nisogee mbele kidogo. Kwa nini tunazungumza habari za kazi? Nilikwambia unapofanya kazi unapata kipato, kipato kinakupa sadaka, sadaka inakupa ibada. Ndiyo ajenda yetu. Na nikakwambia huo mstari ukiunyonga ukaupeleka mwanzoni, maana yake ibada ni kazi. Kwa tukisema mahali palipo na kazi ni ibada, hatukosei. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nilitamani nikusogeze kwenye kona hii kwamba katika maisha yako ya kila siku, nizungumze hasa na vijana, katika maisha yako ya kila siku jifunze kuishi kwa utaratibu. Ninaposema kwa utaratibu, jifunze kuishi kwa ratiba. Tuna vijana wengi sana ambao hawana ratiba. Ninamshukuru mzee wangu aliwahi kunifundisha kitu kimoja ambacho kimenisaidia mpaka leo, kwamba kabla kesho haijafika jifunze kujua kesho unaenda kufanya nini. Yaani isifike asubuhi hujui cha kufanya. Utaitwa kwa jina ambalo sio zuri. Yaani utajikuta unafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo kabla haijafika kesho, mathalani Jumanne, lazima jioni yake uwe na muda na ratiba kwamba kesho ninafanya kitu gani. Nilikuwa nazungumza na msikilizaji wetu mmoja, yeye ndo alienda mbali zaidi, akasema, mtumishi, mimi kila siku jioni ninafanya vitu viwili, tathmini ya kile nilichokifanya leo na mipango ya ninachotakiwa kufanya kesho. Sasa alifika mahali alikuwa anaona vitu anavyovipanga havifanyi. Kwa hiyo tukawa tumezungumza vitu vingi sana, lakini nilijifunza kitu ya kwamba anaishi kwa ratiba. Sasa unisikilize vizuri, itakusaidia hii. Nilisema ni kuweke kwenye hii kwamba tunapozungumza kwa habari za kuishi kwa utaratibu, maana yake jifunze ama tamani ama tafuta kuwa na kazi maalum bila kujalisha kazi koje. Kiswahili cha ndani ningesema fanya kazi inayoonekana. Jishughulishe, acha kuwa wale watu ambao Kiswahili cha mtaani wanasema ni mission town. Yaani yeye akiamka hajui anaenda kufanya nini, anafanya chochote, hana ratiba, Anapoamka anaweza akajikuta anamsindikiza mtu ama anaitwa kwenda kokote kufanya chochote. Usiwe hivyo. Kwa nini huwezi ukafikia malengo? Kwa nini huwezi ukajikuta unafikia mahali unapotamani kufika? Kwa nini utafanya kila kitu wakati wowote? Nilipenda Mchungaji Kiporoza kwenye ibada za Morning Glory na Evening Glory wiki iliyopita, miongoni mwa sentensi aliyozungumza akasema, usipojua unakokwenda huwezi ukajua kama umepotea. Ukiamka asubuhi usipojua nini unachokifanya huwezi ukajua nini unachotakiwa kufanya. Sasa hiyo ni mbaya. Kwa utajikuta Jumatatu hujui ulichokifanya, Jumanne hujui ulichokifanya, Jumatano wiki imeisha. Inafika Jumamosi unapata ujasiri kabisa, baba au mama, ninaomba sadaka. Shukuru Mungu kwamba hujazaliwa kwangu, nadhani ungenyoka vizuri. Kwa kuna watu kwa kule kutokuwa na kazi maalum wamejikuta wanaishi bila utaratibu. Sasa nikupeleke kwenye huu mstari utakusaidia kukupa kile ninachotamani ukione. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione kwenye hiyo kona kitakusaidia. Wathesalonike wa kwanza, tamani kama una Biblia kwako fungua pamoja na mimi. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14. Kuna maneno ambayo Paulo ameandika kwenye ile kona nimeyapenda sana. Anasema, ndugu, na wasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu. Sasa kwa Kiswahili cha kisasa, wasiokuwa na ratiba. Hiyo ndio tafsiri yake. Anasema watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Nilichotaka ukidake kile cha kwanza, kwamba ndugu na wasihi waonyeni, waelekezeni, waambieni, wakumbusheni, wakaripieni hawa watu ambao wanaishi bila utaratibu, kuishi bila ratiba, kuishi bila kujua unaenda kufanya kitu gani katika siku nzima, si sawa. Na ndio maana nimekuambia usipojua unaenda kufanya nini kesho, utajikuta wewe ni miongoni mwa wale watu wanaosema ngoja niende kwa fulani nikapoteze muda ili jioni ifike tulale tuone siku nyingine. Kama wewe una muda wa kutosha, inawezekana huyo unayemwendea hana muda huo wa kupoteza. Kwa usituingize wote kwenye kupoteza muda wakati wengine tuna ratiba zetu. Kuna wakati huwa ninapata shida, nasemaga hivi, huo muda ambao wengine wanaupoteza wanaupata wapi? Wangekuwa wanaazima wengine tungetamani kuwa nao. Unajikuta kuanzia asubuhi mpaka jioni uko bize, huo muda haupo. Sasa huo muda wa ziada ambao mwenzetu unaupata wa kupoteza, tuwazime basi wenzako. Si sawa kupoteza muda, si sawa kutembea matembezi ambayo hauna mahesabu nayo. Sasa siko hapa kukwambia usifanye mazoezi ya kutembea. Kama yako kwenye ratiba, niko upande wako. Mimi kwa upande wa kwangu hata mapumziko ni ratiba. Kwa ukija kwangu usije ukasema ukanikuta nimekaa sebuleni ukajua nimekaa sina kazi. Inawezekana ndo ratiba ya mapumziko. Usiniharibie na kuniletea stori zako zile za chama chako, sitaki. Na ndo maana ukija uje kwa appointment tukubaliane, sio vapu tunashangaa umekuja sebuleni. Huo sio utaratibu. Naongea na wewe. Kwa ukija kwangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tengeneza huo utaratibu ya kwamba asubuhi nitaamka, nitafanya 1 2 3, nitakunywa chai, nitafanya 1 2 3, nitapumzika, nitafanya 1 2 3, ikifika jioni nitafanya na mazoezi. Ni ratiba. Jifunze kuishi kwa ratiba. Paulo anatuonya hapa, anasema waonyeni wasioishi kwa utaratibu. Yani kwa tafsiri nyingine tungeweza kusema, anasema watahadharisheni wanaopoteza muda. Hawa watu ambao yuko tayari kumsindikiza mtu yeyote kwenda mahali kokote. Naambia nende twende Kariakoo, sawa. Yaani hakuna kitu kibaya mtu akishajua kwamba wewe huna nitaka kutumia neno gumu kidogo. Yaani wewe kwenye muda ni mtu unayepatikana wakati wote. Huyo mtu atakuchezea sana kwenye muda wa kwako na atakuingiza kwenye ratiba za kwake badala ya za kwako ambazo ungezifanya ungeingiza kipato. Watu wa namna hii ndio wanaoweza kutumwa popote muda wowote. Ninarudia tena kwamba tafuta kitu cha kufanya, wekeza muda wako kwa kufanya vitu vya maana. Fanya hiyo kazi unayoifanya kwa kumaanisha watu wajue unafanya nini. Ni watahadharishe wale wenye jina la kuitwa wasomi. Sikiliza, mimi tafsiri ya msomi iko hivi, sio umesoma mpaka level gani. Mimi tafsiri ya msomi ni yule ambaye kilichomo kichwani anajua kukiingiza kazini kilete hela. Huyo ndio msomi ninayemuita mimi.
Kwa unaweza ukawa na vidato vingi ama level kubwa sana, kama umeshindwa kugeuza vilivyoko kichwani kuvifanya vilete hela, ninaogopa kukuita msomi, ninapata shida kukuita msomi. Kwa hiyo nikutahadharishe wewe mwenye jina la kuitwa msomi, acha kudharau kazi wakati hauna kazi, itakupotezea heshima yako. Acha kudharau kazi. Jambo la pili, usichague kazi wakati hauna kazi. Yaani kuna wakati weka vyeti vyako kwenye sanduku wakati unatafuta kile ulichosomea, lakini maisha yanaendelea. Sikiliza, njaa haijui ya kwamba hujaajiriwa. Nguo zako hazisubiri kuisha kwa sababu tu hujaajiriwa. Viatu vyako havisubiri kwamba haujaajiriwa. Maisha yanapaswa kuendelea hata kama wakati huo hauna ajira. Ninajua changamoto ya ajira ilivyo. Nilikwambia kule nyuma, kipindi tulipokuwa wadogo, mtu unapokuwa chuo kikuu anakuja kukufanyia booking. Yaani makampuni wanakuja kukufanyia booking, na saa zingine wako radhi kabisa kukulipa hata nusu ya mshahara. Unakula mshahara wakati bado hujaajiriwa. Kwa nini? Wasomi walikuwa wachache, nafasi zilikuwa nyingi. Kibao kimebadilika. Sasa hivi kukutana mtu amemaliza miaka 5, 6, 7 mtaani sio issue tena. Yaani ukipiga simu hapo ukasema nina miaka 7 mtaani sijaajiriwa, sio jambo la kushtusha, ni kawaida. Ajira zimekuwa chache. Na ndio maana sasa hivi tunapaswa kuumiza kichwa. Ninazungumza na wale form 6 wanaokwenda vyuoni. Usichukue kozi yoyote tu kwa sababu rafiki yako anachukua kozi. Hata aina ya kozi unayoichagua sasa hivi inapaswa kuwa makini. Kuna kozi ambazo ukichagua unaweza ukamaliza ukabakia tu kuitwa kwamba ulisoma. Hivi vimekujaje? Hii ni by the way. Kuwa makini sana, usidharau kazi, usichague kazi wakati hauna kazi. Unisikilize hii sentensi ninapokaribia na kuhitimisha. Kumbuka, kazi ni kipimo cha utu, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema. Lakini pia kazi ni kipimo cha heshima. Lakini pia kazi ni kitu kinachoweza kukufanya uaminike hata na taasisi za kifedha, hata unapohitaji mkopo. Na ndio maana unapojaza fomu ya mkopo, fuatilia swali mojawapo ambalo utakutana nalo, unajishughulisha na nini? Unajaza nini? Unasema Daiwaka, unasema Mission Town, unasema mimi ndo nipo mtaani tu ninafanya chochote. Nani atakuamini kukukopesha kwenye hilo? Kwa hiyo tunapozungumza habari za kazi, inabeba vitu vingi ndani yake, na unapaswa kuwa makini sana kuliko maelezo. Unapofanikiwa kuwa na afya, unapofanikiwa kuwa na uzima, unapofanikiwa kuwa na viu. Sasa hivi sio tu watu wenye ulemavu, hata wenye ulemavu wanajishughulisha, wanafanya vitu. Sasa ni mbaya sana wewe Mungu amekupa kila kitu, halafu hata hela ya kuweka kwenye vocha kwenye simu unasubiria change ya matembele. Ni fedheha, ni aibu, ni mbaya. Yaani kuna watu ili ajiunge kifurushi anamsubiria ana mdada wa kazi, ambia vipi imerudi 500 huko, sasa mseme 500, jero imerudi huko, ili ujiunge kwenye kifurushi. Alafu kwenye kifurushi chenyewe unaenda kuangalia nini? Hakuna vitu vya msingi. Unaenda kuangalia timu yako imefungwa magoli mangapi. Inakusaidia nini? Wenzako wanapokuwa kiwanjani wanalipwa. Wewe unaponunua kifurushi unatoa hela. Wenzako wanapokuwa kiwanjani wanalipwa hela, tena wanalipwa kwa wiki, mwana kwetu. Wakati wewe unaenda kuishabikia dakika 90 ama 130, umekaa pale unashabikia, hii ni timu yangu, mimi ni timu fulani damdamu. Wenzako wanaingiza hela wakati wewe umetoa za kiingilio. Changamka, na unapoteza na muda. Na ndio maana niko mahali hapa kukuambia jishughulishe, tumia muda wako vizuri, usiishi bila utaratibu. Usiwe ni mtu ambaye unaishi maisha ya holela. Usiwe ni mtu ambaye unalala masaa yote. Kuna watu ambao sasa hivi ni saa 5 bado wameshikilia shuka. Haumwi, hana shida, hana tatizo, bado ameng'ang'ania shuka. Tamara alitukumbusha Jumatatu akasema nilikuwa nimelala. Sasa Tamara ni mstaafu, lakini pia anaumwa. Aliposikia huu ujumbe aliamka. Sasa inawezekana wewe sio mstaafu wala haumwi, una nguvu zako zote, lakini umeng'ang'ania shuka na kule ndani ndo unaendelea kuchat kwenye Facebook, Instagram na WhatsApp. Uniulize baada ya kutoka hapo umelipwa shilingi ngapi? Alafu Jumamosi unasema ninaomba hela ya sadaka. Kutoka wapi? Alafu niliwaambia watu wanaoishi bila ratiba, sijajua matumbo yao ni mapana kiasi gani, akipanda mezani anakula kweli. Unakulaje wakati hujafanya kazi? Unapata wapi huo ujasiri? Unapandaje? Alafu anajua kweli ratiba ya chai, chakula cha mchana na cha jioni. Bado dakika 5 ameshapanda hapo. Anajifanya ana chati, kumbe njaa imembana kwenye kona. Lima, fanya kazi, fuga, ingiza kipato kitakachokuheshimisha kwenye maisha ya kwako.
Kwa hicho ndicho utapata sadaka, na sadaka itakutengenezea ibada, na mwisho wa siku ibada itafanyika kitu cha baraka kwenye maisha yako. Nitahadharishe hili ninapohitimisha. Wazazi, ninajua watoto wetu wanapokaribia kwenye mitihani, saa zingine tunasema ninaambatanisha na sadaka yangu kwa mtoto wangu. Usimpe mtoto sadaka ambayo hajaitolea jasho. Habarikiwi yeye, unabarikiwa wewe. Nimeongea neno gumu sana, narudia tena, sijakosea. Mungu haangalii nani ametoa, anaangalia nani aliyetolea jasho. Kwa hiyo mfundishe mtoto wako kufanya kazi ili apate kipato kitakachomsaidia kutoa sadaka, ili Mungu anapombariki abariki kazi ya mikono yake. Bwana Yesu, tunakubariki. Asante kwa uaminifu na wema wako. Umepanda hii mbegu ndani ya moyo wa mtu mmoja, ninajua kuna mahali unampeleka. Tusaidie e Bwana kutafakari na kujua ya kwamba tunapofanya kazi tunatimiza amri ya kwako. Hujatuleta duniani kuja kuishi kwa muujiza, umetuleta duniani kufanya kazi ili tupate kipato kitakachotusaidia kuishi kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka, namba ya sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220.